Zuchu tayari amesharejea nchini kutoka kule Nigeria ambako siku ya jana tuliona namna ambavyo alikiwasha kweli kweli na shangwe kubwa sana alilipata kutoka kwa mashabiki zake wa huku Tanzania ambao walikuwa wakimfuatilia, lakini pia hata Nigeria unaona namna ambavyo alivyokuwa akiperform, watu wanashangilia kweli kweli, wanamshangilia Zuchu. Kwa hiyo Zuchu alipata bahati hiyo ya kutuwakilisha na kweli alituwakilisha vema kabisa, japokuwa ana jeraha, lakini alifanya kadri ya uwezo wake kuipeperusha vizuri sana bendera yake ya Tanzania na kuhakikisha kwamba hatuangushi katika jambo lolote. Sasa unajua kuna mashabiki wengine bana walikuwa hawaamini kabisa kama Zuchu ameumia. Licha ya kwamba alitupostia majeraha yake siku moja kabla hajasafiri kwenda nchini Nigeria, lakini ni kutokana na ile performance yake. Kuna wengine walikuwa wanasema hivi wewe uliumia kweli au ni kiki tu? Sasa Zuchu ameamua kuwajibu watu wa aina hiyo, kwa sababu kama kabla ya show alionyesha jeraha na bado hamkuamini, basi baada ya show pia amepata kutuonyesha namna ambavyo anafanyiwa matibabu mara tu baada ya kurejea zake Bongo, kwa sababu unajua matibabu aliyafanya kabla ya kukwea pipa na alivyorudi pia inabidi asafishwe, na bila shaka ana maumivu kweli kweli, lakini wabongo kweli kabisa si watu wazuri. Baada ya kumshukuru tu ama ya kumpongeza kwa kile kitu ambacho amekifanya, no mara ameumia, lakini ameweza kufanya kile kwa ukubwa zaidi, watu wanaanza tena kumsakama eti kwa kuwa ameperform vizuri, anamwambia wewe kuumia ilikuwa ni kiki tu. Sasa Zuchu si mtu wa kuzungumza sana. Kupitia kwenye Instagram page yake ameweza kushare posti mbalimbali ikiwemo za yeye kurejea, na kabla hajarejea, kabla sijasahau kitu jamani, unakumbuka kabla ya kupanda stage alipewa zawadi na baby wake ya best wishes, akimtakia heri katika performance yake, na bila shaka hiyo ndiyo iliyompatia nguvu kabisa ya kufanya kile ambacho amekifanya. Alipewa maua na vizawadi vingine vingine na message kutoka kwa NB, watu wakajua kabisa huyu ni Diamond Platnumz. Na kumbe mara tu baada ya performance, yani after performance, Zuchu ameweza kupokea zawadi nyingine kutoka kwa baby wake huyo ama kwa boyfriend wake huyo, akimwambia I know you, you killed it lioness. Yani kwa maana kwamba anakuambia mimi nakufahamu na umeua kweli kweli simba jike. I say. Jamani jamani. Na akaficha jina akasema huyu simseme ni nani. Yes, hajataja jina, lakini moja kwa moja tunajua yule ambaye alimpatia NB kabla hajaanza, na huyo ndiye ambaye amempatia baada ya kumaliza pia show yake. Inakuwa inatia moyo kweli kweli kumpata mtu ambaye anakusapoti kwa kila kitu, no mara umefanya vibaya, no mara umefanya vizuri, anakupongeza, anakutia moyo na kadhalika. Hayo ndio maisha ambayo anayaishi Zuchu pamoja na boyfriend wake ambaye bila shaka sisi tunafahamu kuwa ni Diamond. Sasa sijui unamfahamu nani. Anyway, sasa mara tu baada ya kushare hivyo, alishare video kadha wa kadha akiwa anarejea sasa nyumbani. Amekwea zake pipa yeye na meneja wake, then akaandika let's go home finish our album. Unafahamu pia Zuchu yuko anapika album fulani hivi, alisema mwaka huu hapa anaweza akatuachia akaachia album nyingine, kwa bado anaipika. Kwa Zuchu ni mtu wa kazi sana, unaona kabisa namna ambavyo ana juhudi, si mtu wa kupumzika, ni mtu wa kufanya kazi kazi na yeye. Kwa hata hapa pia anakuambia let's go home finish our album. Bila shaka mpaka sasa hivi atakuwa ameshafika, kwa sababu dakika chache zilizopita aliweza kushare video pia kupitia Snapchat yake akionyesha jeraha yake, kwa maana kwamba unakumbuka siku ile aliwekwa nyuzi, alishonwa. Kwa kweli kidonda cha Zuchu hata kukitazama hivi mtu unajisikia vibaya. Alafu just imagine kwa wale watu ambao wanamwambia Zuchu hakuumia wala nini, ilikuwa ni kiki. Hapa inaonyesha tayari ameshafika nyumbani kwake, kwa sababu hata mdoli wake tunamuona pale, lakini pia ameonyesha kidonda chake, alafu akaonyesha kulia, akasema I hate pain, yani kwa maana ya kwamba anachukia sana maumivu. Hakuna mtu ambaye anapenda maumivu, na ndio maana hata mara ya kwanza alivyoumia tulikuwa na wasiwasi kwamba hivi Zuchu atawezaje, kwa sababu alishonwa kabisa na kidonda kilikuwa kibichi. Na hata nimejaribu kuangalia kwenye show zake za jana, picha ambazo I mean, kwenye picha zake za matukio ya jana alivyokuwa ana perform, kumbe kulikuwa ka bandage kalikuwepo, japo tu hakuweza kuvaa maviatu marefu kuficha, alivaa viatu vifupi tu, lakini ka bandage kalikuweko pale mguuni, ukijaribu kuangalia kwa umakini kabisa. Kwa hiyo aliperform japo ana jeraha, lakini aliperform. Kwa hapa anaonyesha ameitoa ile bandage ili sasa sijui kuweza kubadilisha nyuzi, maana hapa sio kutoa jamani, kidonda kinaonekana kabisa bado, japokuwa tayari kimeungika ungika baadhi ya maeneo, lakini Eneo la gotini ni eneo ambalo lina shida sana kupona kwa haraka. Kwa hiyo alilia sana akasema I hate pain, na bila shaka ana maumivu kweli kweli, kwa sababu kidonda unatakiwa ukipumzishe, usikihangaishe na kipo hapo katika mguu, miguu ni kiungo ambacho kinafanya kazi nyingi sana, especially hivyo anavyo perform yeye, anacheza sana, lakini hakujali. Hapa yuko na dokta wake anamfanyia matibabu. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba Zuchu ni muongo, sijui nini, hakika Zuchu amethibitisha kabisa kwamba yeye si muongo na anaumia kweli kweli. Kuperform kwake kiasi kile si kwamba hakuwa akiumia ama si kwamba yani si kwamba amefanya vile kwa kiki ama ni vipi, ni kwamba ni kweli alikuwa na jeraha na hapo amejaribu kututhibitishia kwamba amefanya hivyo licha ya kwamba alikuwa anaumia, lakini amejaribu kufanya, na baada ya show namuona amerudi nyumbani anaendelea na matibabu, na sio kwamba anapumzika, hapana, bado kuna vitu vingine ambavyo anatakiwa kuvifanya yeye kama msanii, lakini amesema kabisa hapumziki, anarudi nyumbani kuendelea kuipika albamu yake ama kuimalizia albamu yake. Huyu ni Zuchu jamani, ambaye amefanya wonders mpaka Diamond Platnumz akasema wow, my queen. Queen wake, yani yes, ameshindwa kabisa kuzuia, akasema queen, na tumeona namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz ikimpongeza na watu kadha wa kadha katika jambo ambalo amelifanya. Tulijua labda airport atapokelewa kwa shangwe, lakini wale wanaopokelewa kwa shangwe ni wale wa matuzo, kumbe wanataka kuchukua tuzo. Amerudi kimya kimya kama ambavyo aliondoka, hakutaka hata mambo mengi. Zuchu wa watu amerudi sasa hivi yuko zake nyumbani kama sijakosea, kutokana na posti ambazo ameziweka kupitia kwenye Snapchat yake. Lakini ndiye huyo ambaye ametoka kutuwakilisha akiwa na jeraha lake. Kwa wale ambao walikuwa hawaamini, angalia hiyo video uone kwamba je, huu mguu si wa Zuchu ama hiyo kiki ni vipi mtu kusema kwamba ana jeraha. Wabongo bana, maana kila siku nasema kwamba mtu hawezi kumzuia kuzungumza chochote anachojisikia kwa sababu kuna freedom of speech, lakini angalia kile kitu ambacho unakizungumza. Wapo wa kiki, lakini Zuchu alituambia hivyo kuonyesha ile spirit ya kazi ama spirit ya kile kitu ambacho anakifanya, kuonyesha roho ya kupenda, na wala hakuweza kuhairisha kwa sababu tayari mapesa yalipokelewa pale, kila mmoja alikuwa excited kumuona Zuchu. Bana, kwa hiyo angeahirisha hakika angewakwaza watu wengi sana. Hata kama angekuwa ameumia watu wangeona kama ni muoga ama ni ile kujimwamba fai, yani anajikuta yeye mtu fulani hivi kukataa show, unajua. Kwa hiyo aliamua tu kwenda, lakini ndio hivyo, bado jeraha analo, na hapo tunamuona namna ambavyo anafanya matibabu. Anyway, una kipi cha kumwambia Zuchu? Utadrop comment yako hapo mara tu baada ya kufanyika hayo yote, lakini kumbe kidonda bado kilikuwa ni kibichi kweli kweli. Hapo amefungua, ni kama anasafishwa ama anabadilishwa nyuzi, hatujui, lakini unaona kabisa hali yake ilivyo, na ndio yule yule ambaye ametuwakilisha kwenye jukwaa pale Nigeria. Anyway, mtazamo wako ni upi? Embu tupia anyway, kumradhi, embu tupia comment hapo ya kumtia moyo ama ya kumpa pole ama ya kumpongeza katika hayo yote kwa pamoja. Mary Joseph nikutakia.